Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media nikiripoti kutoka Rock City Mwanza, Tanzania. Stori kubwa katika siku ya leo ni kuhusu jeshi la polisi mkoani Mwanza limewakamata watu watano kwa tuhuma za mauaji ya mwalimu wa shule ya wasichana ya Bwiru wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Mwalimu huyo aliuawa baada ya kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani na shingoni, ambapo watu hao baada ya kutekeleza mauaji hayo walichukua television. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Mwanza Ramadhani Ng'anzi amesema kuwa tukio hilo lilitokea Aprili 29 mwaka huu.
Funguo, mlinzi alienda kuchonga funguo na wale ambao waliiba na baadhi ya watu ambao walinunua mali za wizi vile vile tumewakamata, tuko nao hapa. Wamebakia watuhumiwa wachache ambao tunawatafuta na watakaopatikana watafikishwa mahakamani siku sio nyingi. Pia katika tukio jingine, jeshi la polisi mkoani kwetu linawashikilia watu watano ambao walihusika na mauaji ya mwalimu wa shule ya sekondari ya wasichana wa pale Bwiru. Huyu mwalimu alikuwa nyumbani kwake amelala usiku, wakaingia wezi pale sebleni, na wakati anataka kupiga kelele ya wezi walimchoma na kitu chenye ncha kali, tunahisi kama sio kisu ni bisibisi, katika maeneo ya kichwa chake, na alidondoka na kuvuja damu nyingi pale, na baadaye wakati anataka kupelekwa hospitalini alipoteza maisha. Lakini wezi wale walifanikiwa kuiba mali mbalimbali zikiwemo TV aina ya Itel, kulikuwa na redio aina sabufa, sapiano, lakini kulikuwa na pasi ya umeme pamoja na pasi ya umeme na Africab. Kwa hiyo tulifuatilia kwa kina kwa askari wetu wa ufuatiliaji na taarifa za kiintelligence, ambapo watuhumiwa wanne watano kama nilivyotaja hapo awali walikamatwa wakiwa na vifaa hivyo katika maeneo mbalimbali hapa jijini Mwanza, kule Pasiansi na maeneo mengine. Watuhumiwa ambao wamekamatwa nitawataja hapa. Yumo Justin Lucas, huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 33. Daniel Edward ana umri wa miaka 27, ni mkazi wa Bwiru. Pasco Nyamuhanga naye alikamatwa na baadhi ya vifaa kule maeneo ya Kitangiri, ana umri wa miaka 22, na mwingine anaitwa Hussein Saleh au wenyewe wanamuita Kisesa, ana umri wa miaka 23, ni mkazi wa Jiwe Kuu. Na wa mwisho ambaye tulimpata vifaa anaitwa Elisha Jonathan mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Bwiru, pale Bwiru Press. Kwa hiyo watu hawa waliiba mali za marehemu, no kabla ya kumuibia walimjeruhi na baadaye wakatoweka na mali hizo, lakini bahati nzuri jeshi letu limewakamata wote wakiwa na mali za huyo marehemu.